Watu wa Mungu, ambayo yawezekana hujawahi kuijua na unatamani kuijua. Kwenye safari yako ya maisha hakuna furaha yoyote utaipata nje ya Kristo. Nikichukulia mfano mzuri tu, mimi kabla ya kumjua Yesu nilikuwa sijajua maana ya maisha. Nilikuwa kila wakati na tafakari hivi, haya maisha yanaelekea wapi? Ilifikia hatua unakata tamaa kabisa ya maisha, unahisi kama hakuna haja ya kuishi. Ni kweli unaweza uwe unapata fedha, ni kweli unaweza uwe unapumua bado, lakini maana ya maisha utaipata pale unapompokea Yesu Kristo. Unajua, kabla ya kuokoka au ukiwa bado hujaokoka au ukiwa unawaza zaidi matatizo kuliko wema wa Kristo, utahisi ninachokuambia ni uongo. Lakini unapoanza kutafakari ulipotoka, ukatafakari ukuu wa Mungu, ni mangapi aliyokusaidia, lakini ukitafakari juu ya future yako, maisha baada ya hapa, ndipo utagundua kumbe kumtumainia Mungu kuna faida. Kwa sababu kila anayemtumainia Mungu, anayemtegemea Mungu na anayemtumikia Mungu kwa roho na kweli, ina maana hatokufa milele. Na hata kama akifa, anakuwa amelala kwa ajili ya kuja kubeba utukufu kwenye mwili mpya ambao atakuwa anashangilia na malaika mbinguni. Lakini yeyote yule ambaye leo amempuuza Mungu, anafanya matendo yasiyompendeza Mungu na amerelaksi, huyo hayuko salama, sababu akiondoka hapa ina maana ni kuishia jehanamu ya moto. Lazima tukubali, tujue kwamba moto upo na mbingu ipo. Watu sio wajinga, mafundisho sio ya kijinga, Biblia sio uongo. Hata dini nyingine zinazungumzia kuna moto. Lakini cha msingi cha kujiuliza, njia ipi itakayokupeleka kule? Na tukikaa tukajiuliza maswali, ni yupi Mungu anayejulikana ambaye watu wanamjua ambaye atawaokoa? Kwa sababu usiseme nina Mungu, hata wale wasio na dini wana Mungu. Hata kama wale ambao wanaabudu miungu na wao wanamuona kama Mungu, lakini jina lake ni yupi? Usipokuwa unalijua jina la Mungu wako, hauko salama. Lakini mimi najua jina la Mungu wangu ni Yesu Kristo. Mimi najua jina la Mungu wangu ni Yehova. Jina la Mungu wangu ni Yeshua. Jina la Mungu wangu ni Adonai. Jina la Mungu wangu ni Yahu. Jina la Mungu wangu ni Yehova. Jina la Mungu wangu ni Niko. Niko ambaye niko. Kwa hiyo usipojua jina la Mungu wako hauko salama. Na Mungu anaweza kubeba hali tofauti kulingana na wewe ameonekana kwenye umri upi au kwa jinsi ipi na kwa namna ipi. Tukiangalia kwa Ibrahimu alijulikana kama Mungu Mwenyezi, lakini kwa Musa alijulikana kama Niko ambaye niko. Lakini baadaye kwenye kipengele cha kutaka kuwaokoa wana wa Israeli akasema mimi ndiye Jehova Mungu anayeokoa. Lakini tunaona mambo tofauti tofauti yakitokea na majina tofauti tofauti yakionekana. Sasa hiyo yote inakupa uhakika pale unapokuwa una uhakika wa nani unayemtumikia. Leo nataka nikuulize rafiki yangu, leo ukiondoka duniani, kwa mfano sasa hivi, umeshajiuliza unaelekea wapi? Kwa sababu mwisho wa maisha yako au kurejea kwa Yesu Kristo au siku yako ya ufufuko ni pale unapokata roho. Ukiachana na hii process hii, ukifa, ukitangulia, lakini kuna miaka baada ya, lakini pia kuna kipindi kinakuja ambapo Yesu atashuka kwenye utukufu wake. Lakini pia tuchukulie mfano, hata kama useme uishi miaka nenda rudi, miaka 20, 120 ni limit ya wanadamu kuishi hapa duniani. Kama hautokufa ukazikwa, basi utapaa angani kama Elia au kama Yesu Kristo au kama Enoch. Kwa hiyo lazima ukae utafakari, leo sijaokoka, leo bado nazini, leo bado naiba, leo bado nasema uongo, leo bado nafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Ni lini nitabadilika? Ni lini nitabeba sura halisi ya Yesu Kristo?
Hicho ndo kitu ambacho lazima upambane nacho kama muumini, sababu maandiko yanasema yafaa nini upate ulimwengu mzima upoteze nafsi yako? Au yafaa nini upate ulimwengu wote lakini mwisho wa mwisho usione mbingu? Lakini pia lazima tukae tutafakari kwamba mafanikio makubwa unayoyahitaji duniani yanahitaji utakatifu. Shetani ana uchafu wao na watu wao na upumbavu wao wanaofanya wao. Mtu atakaa uchi, mtu atatembea uchi, mtu atafanya uzinzi live, mtu atajitoboa masikio, mtu atasuka nywele, hiyo ni njia za kishetani za kupata utajiri ambao ni feki. Lakini wewe kama Mkristo, kuacha mwili wako ni ushetani. Kutoboa masikio ni ushetani. Kuuza mwili wako ni ushetani. Kufanya mambo ya kishenzi ni ushetani. Lazima tufikie hatua tujue, tunapoamua kumtumikia Yesu, tutembee katika njia ambazo amezichagua. Ni msanii, unaacha mwili wako nje. Ni mwimbaji wa injili, lakini unaacha maziwa nje, unaacha miguu nje, huheshimu mwili wako. Hakuna Mungu anayependa kudhalilika. Kama unamtumikia Mungu, amua kumtumikia kwa roho na kweli. Lakini kama umeamua kumtumikia shetani, basi chagua njia hiyo ili mwisho wa mwisho uteketee kwenye jehanamu ya moto. Leo badilika rafiki yangu. Mafundisho haya nikupayo leo, usipoyafanyia kazi, ipo siku utakuja kuulizwa, nilisikiliza pastor anafundisha. Siku moja mtumishi fulani alishawahi kusema, lakini nilichukua hatua gani? Wokovu ni sasa, kubadilisha maisha yako ni sasa, kuacha mambo ya kipuuzi ni sasa, kuamua kumpeleka Yesu Kristo kwa viwango vingine kwenye maisha yako ni sasa, kuamua kutembea na Roho Mtakatifu ni dakika hii. Ukisubiri kesho au kesho kutwa, hujui majira ya kuondoka kwako duniani. Kuna watu ulitegemea kwamba wangeweza kudumu milele, lakini wakaondoka. Sizungumzi haya kukutisha, ila ni kukupa ukweli ili ubadilike, ili usije ukaishia jehanamu ya moto. Mimi naitwa Apostle Johannes John. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.